The secret of violence, we are still surviving. Don't give up. Kama ni ndoa yako umeona imeongelewa sana, wewe sio wa kwanza. Kama ni ndoa yako umeona imechimbwa, wewe sio wa kwanza. Kuna wale wamechimbwa sana. Kuna wale wametembea hata uchi wakamaliza mwezi bila kutoka nje kimavazi. But now wanatamba. When the time comes, things happen because some things, some treasures were upon your life that were not seen with naked eyes. Hallelujah. Unaweza dharau mtu leo ukafikiria huyu mtu ni uhai, na kuna kitu Mungu amemwekea cha ajabu. Unaweza kuwa mama, wewe ndio unadharauliwa kwa nyumba unayoishi, lakini tomorrow you are tomorrow. Kuna kitu Mungu anafanya cha kuwashangaza maadui.
Hallelujah.
Unaweza fikiria wewe hautaweza kunyonyesha. I want to tell you, Sara neno limesema by faith alinyonyesha hata kwa miaka iliyostaajabisha watu.
Yes. Hallelujah.
By faith there is no impossibilities.
Amen.
By faith we triumph. By faith we conquer. By faith we reach our destiny. And by faith we possess the secret of silence. Ukiwa na hiyo siri ya vita, unakuwa shujaa kwa sababu unajua kilicho ndani yako, unajua kukitumia. Watu wana vitu wameshindwa kuvitumia. Nataka niwachochee leo, hata Jumapili ya leo, kama wale tuliopokea jana. I want to tell you, una kitu ndani yako umenyamazia.
Ndio.
Ndio naumia, ndio nahangaika, ndio wanakuongelea sana, lakini nataka nikwambie, usishangae na maongezi ya watu. Mamlaka iko katika kinywa chako.
Ndio.
The power is in your tongue.
Amen.
You can change the life of your children. Noa alipoenda alifikiria anaokoa familia yake, kumbe he was saving the chosen.
Ndio.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna wakati Mungu anakufungulia highway ukafikiri ni ya kwako peke yako, kumbe ni kwa ajili ya watu wengine.
Ndio.
Kuna mtu kwa aliniambia nataka nyumba yako iishe by December. Nikamwambia no, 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 no. Sitaki iishe December. Because it is not a highway for only few people. It is a highway for many people. Kuna watu Mungu ameniambia let me give them room. Through that they can be blessed.
Amen.
Bwana asifiwe. Kuna vitu mnavyofanya usifanye kwa sababu ya faida yako. Ifanye kwa sababu ya wengi. Bwana asifiwe. Ifanye kwa sababu ya wale wengine walioshindwa. Ifanye kwa niaba ya wale wengine waliochekelewa kama wewe. Ifanye kwa njia ya kuinua wengine walioongelewa sana. Through that, waseme Mungu pia ameniweka mahali. Hallelujah. I want God to lift us. Nataka Mungu ainue watu wetu. I want to tell you this church is very small. Kuna watu Mungu akanaleta. Kuna wenzetu kule nje wamefungwa. Kuna wenzetu kule nje wamekaliwa. Kuna wenzetu kule nyota zao zimefinyiliwa chini. And by faith when we stand, we shall open highway for them. Watakuja. In fact, hamtawaita wenyewe watakuja. Because they are among this world. Na hii kanisa, ikiwa Mungu amekutia hapa, wacha kujiangalia, angalia Mungu. Bwana asifiwe. Angalia Mungu. When you change and see God in your life, things will happen without your knowledge. Vitu vitafanyika bila wewe kufahamu. Vitu waliokusemea, uliokosa tumaini vitaonekana. Maisha uliokuwa umekata tamaa, ukaamua uame, utarejea. Utasikia huko nyumbani, utaanza kujiuliza, nilitaka kuacha hii. Watoto uliofikiria hawatakuwa faida, God will lift them to another.
Situ
Kuliko yote tuyaombayo
malaluti akhola bituma ata nibyo khukhasaba tawe namwe niko khukanakana mwimenya lyefwe
au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu iitendayo kazi ndani yetu.
khulondekhana nende kamani niko wekala mukarikari mwefwe makakhola ekasi. Nafikiri walioko hapa usiku they enjoyed that verse and it directed us to deliverance, very powerful deliverance. Hallelujah. Na leo nimeiona niwakawie sehemu hiyo ya upako, that anointing ya vita, kutambua vita vya siri, the secret of violence. Kuna vitu vinatendeka jinsi neno limesema, kuna mambo yanapitia. Neno limesema katika Waebrania ya kwamba kwa imani kuna vitu unatembelea ndani, kuna vitu unakaa ndani, wewe hujaviona, hujavitambua, lakini ni vya kwako. Bwana asifiwe. Kuna watu wamekucheka ndio, kuna watu wamekupangia mambo ndio, but one thing I want you to understand, God's plan and leadership is sure. Hallelujah. Hapa duniani Mungu weka watu, Mungu weka uongozi. Ndiposa neno nasema muwatii, muwaheshimu. Mwingine akasema ambia ndugu zangu wasikuja, akaambia no, kuna Abrahamu na Yakobo kule chini, kama watawasikiza waambie hata malaika atoke mbinguni, they will never change. You learn to listen from your people, from your leaders. Msoee kusoma kutoka kwa wengine. Kuna vitu vinafanyika, msoee kujua jinsi mtashinda vita, msome jinsi mtashinda madhabahu ya giza. Neno limesema Noa alionywa, akaambiwa kuna ukombozi wa familia yako. Yeye hakujua mwisho wala mwanzo, akaamrishwa ajenge safina for safety. Kuna watu Mungu amewaambia fanya kitu fulani, wakakairi. Kuna ndugu mmoja alikuja akaniambia nimeonyeshwa nikileta kondoo. Mwingine akanikuja akaniambia baba, Mungu ameniambia nilete ng'ombe. Nikamwambia kama umeambiwa fanya. Na ni kwa imani. And when you do it in faith, things will be revealed. Kuna siri Mungu ataifanya. Kuna siri katika imani yako. Kuna siri ya nguvu ya kushinda vita. Na nguvu ya kushinda vita kwanza ni kupepa imani yako. Kwanza ni kuanza kujiweka kiwango kingine. Usiangalie wanayosema wanadamu. Jaribu kufuata moyo wako. Bwana asifiwe. Moyo wako unakwambia nini? Kuna wengine wanang'ang'ana na hii moyo wa mtu unapishana na roho zingine. Kuna roho ambazo hupishana na vitu na moyo wako. Unapotaka kufanya kitu kingine anakuambia usifanye. Wewe sikiza sauti inayokuambia usifanye ni ya nani? Abrahamu alipoambiwa alisikiza, na ni kwa imani akaambiwa prepare to move. Hallelujah. We can change the destiny of our children. Tunaweza badilisha hatima ya watoto wetu kwa imani, kwa sababu kuna siri ya kushinda vita. Jinsi wa Efeso 3:20 imesema, kuna nguvu imetiwa ndani yetu. We have the spirit, we have the armor to use as a weapon to conquer our enemies. Haijalishi awe mtoto, no. Haijalishi awe mzee, kuna nguvu imetiwa ndani yako. Na kuanzia jana Friday nimetumwa nianze kuchochea, niwatie hasira ya kuama kutoka kwa mioyo ya udhaifu kuingia mioyo ya ujasiri, mioyo itakayoshinda vita, mioyo itakayofaulu kwa vita. Kama ni kutukanwa, tumetukanwa sana. Haleluya! Lakini tupo hai kwa sababu ya siri ya kushinda vita. Kama watu kukusanyika vikundi kinyume na maisha yetu ni vita.